Audio Jungle.
Sherehe zote ambazo mkuu wa nchi anaalikwa lazima maandalizi yake yawe ni tofauti kusudi kusipwae. Tunafanya sherehe kama inacheza EF na Dodoma Jiji, kwamba miundombinu hii imegharimu pesa nyingi, na hizi mvua zimeharibu hii miundombinu katika maeneo mengi. Sasa hivi mawasiliano katika maeneo mengi, mawasiliano yamekatika, yani maeneo mengi madaraja yale madogo madogo, makaravati na nini yameharibika na kufanya mawasiliano katika vijiji kuwa na ugumu kidogo. Sasa maana yetu ni nini hapa? Kwamba lazima tukubali kwamba wakati tunaadhimisha miaka 60 ya Muungano, basi mawazo yetu mengi na muda mwingi sasa kwa viongozi wanaohusika wautumie kuhakikisha kwamba katika maeneo ambayo athari zimekuwa kubwa ya hiyo miundombinu, basi kutafutwe namna ya haraka kuhakikisha kwamba yale maeneo yanawekwa vizuri, kwa sababu muungano au maadhimisho ni aina fulani ya tunaita nini, ni sherehe. Sherehe ndo sikukuu, lakini sherehe zetu za mwaka huu sisi tunaona kama zimeingia dosari kutokana na hali ya mvua hizi ambazo zinaendelea kunyesha. Kwa sisi tunafikiri kama chama kwamba tunaiomba serikali katika kipindi hiki cha muungano, basi lazima serikali iangalie tena kwa namna nyingine kuhakikisha kwamba nguvu zinaongezwa katika maeneo yote ambayo madhara makubwa yamepatikana kutokana na hali ya mvua. Lakini jambo lingine ambalo ni la muhimu sana kwamba sherehe hizi za maadhimisho ya muungano ni sherehe kubwa sana katika nchi yetu. Ni sherehe ambazo heshima yake ni kubwa, lakini maana halisi ya sherehe hizi ni kubwa. Tunashauri wanaohusika na maandalizi, hasa pale ofisi ya Waziri Mkuu, maandalizi ya kuelekea kwenye sherehe za muungano au sherehe, tuseme sherehe za serikali zote hizi za kitaifa, muungano, sherehe za uhuru, sherehe za mapinduzi, sherehe za mashujaa, lazima ofisi ya Waziri Mkuu iongeze hali au iongeze au ibadilike mifumo ya uandaaji wa sherehe hizi. Kwa mfano, leo tumeadhimisha sherehe za muungano. Nchi imealika viongozi kutoka nchi mbalimbali. Tumeona pale marais zaidi ya nchi 6 walikuwa pale uwanjani. Lakini tazama hali ya uwanjani. Watu wamekuwa wachache kwenye uwanja. Sasa tunakuwa na watu wachache katika jambo kubwa kama hili. Sawa, hali ya mvua. Sawa, labda mazingira ni magumu, lakini waandaaji walipaswa kuangalia vizuri. Kwa sababu gani? Leo sisi vyama vya siasa viko 19. Wakati fulani Dar es Salaam ina mkuu wa mkoa, nafikiri kama nakumbuka vizuri alikuwa Mzee Kandolo. Mzee Kandolo, kitu kama hicho, Mzee Kandolo. Mimi nakumbuka niliwahi kuona gari la mkuu wa mkoa likija kwenye ofisi ya chama chetu kuleta t-shirt za nafikiri ilikuwa kati ya, kama sio muungano ilikuwa ni za uhuru, zikihamasisha kwamba tunaomba watu 50 kutoka katika chama chenu kwenda kwenye shughuli ya sherehe za uhuru. Ile ilikuwa inasaidia kuongeza hali ya watu kujaza pale uwanjani. Maana ni aibu sherehe kubwa kama hii alafu uwanja unakuwa uko wazi. Mimi nadhani kweli kuna maeneo lazima tukubali, kuna maeneo kidogo lazima tujiweke vizuri, kwa sababu sherehe ni kubwa sana. Jambo ambalo tunakwenda kuadhimisha pale ni kubwa sana, alafu tunaalika watu wengi kutoka katika nchi mbalimbali, uwanjani pakiwa peupe, watu sio wengi na nini, inakuwa sio nzuri. Mimi naona imekuwa hiyo sio nzuri, na nadhani si swala la kulaumiana, lakini tunashauri kila zinapotokea taarifa au zinapotokea maandalizi ya sherehe za kitaifa za serikali, watu au ofisi inayohusika, ofisi ya Waziri Mkuu inayo kitengo kinachohusika na maandalizi ya sherehe za kitaifa kama hizi, lazima ziweke mkakati wa kuhakikisha kwamba sherehe zile zinahudhuriwa na watu wengi na uwanja unapendeza, ili maana ile halisi ya lile tukio iliende sawa. Kwa sababu hatuwezi kuwa tunasherehekea sherehe ya muungano ya nchi mbili, Tanganyika na Zanzibar, alafu uwanjani kupo kweupe namna ile. Hii si jambo zuri. Mimi nadhani si jambo la kuacha, na ndio maana yenyewe ya siasa.
Maana ya siasa yenyewe ni hiyo kwamba tutafike mahala lazima tuelezane na si kulaumiana, lakini tunaona kabisa kwamba sisi kama chama tunaona kabisa kwamba maandalizi kuelekea katika hizi sherehe hayakwenda sawa sawa. Kwa mfano sisi vyama vya siasa, barua tumeandikwa tarehe 22. Tarehe 22, 22, 22, 23, 22. Sasa 22, 24, sherehe tarehe 26, huo muda ni mdogo, huo muda ni mchache, huo muda ni mchache wa kufanya maandalizi kwa katika tukio, na hii tukio ni kubwa. Kwa hiyo kama kweli tumekubali kufanya sherehe, ambayo Mheshimiwa Rais atakuwepo uwanjani, lazima tuongeze nguvu ya kuhakikisha kwamba katika hiyo sherehe watu wanahudhuria kwa wingi, na kama inaonekana dharura kama hivi inatokea, hata vyombo vyetu vya usalama, tunao vijana wa JKT, tuna vijana wa Jeshi la Wananchi, tuna vijana wa Jeshi la Polisi, tuna vijana tuna watu, tuna uhamiaji, tuna nani. Tutafute namna fulani ya kufanya uwanja upendeze ili maana halisi ionekane, kwa sababu tukio linarushwa live. Sasa watu wanaona nchi wanasherehekea siku ya Muungano, alafu uwanjani watu unawahesabu. Mimi sidhani kama iko sawa sawa, na mimi sifikirii kama labda imetokea vile tu kwa namna gani. Hapana, lazima tuongeze nguvu ya hamasa katika matukio kama haya. Viongozi wa wilaya, viongozi wa mkoa, viongozi wa kata, yani kwa mfano wilaya ya Temeke, lazima wawajibike kuhakikisha kwamba tukio hili lipo kwetu na linafanya kazi vizuri. Viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam na idara zote za serikali, lazima ofisi za serikali zote za mitaa, ofisi za kata, wote hawa washirikishwe vizuri, na iwe mpango maalum kwamba tunapoenda kwenye sherehe ambayo mkuu wa nchi anahudhuria na nchi zingine wanaalikwa viongozi wakubwa wa nchi, lazima sherehe zile zifanane na ile maana halisi ya sherehe yenyewe. Mimi kwa kweli nimeona hilo lazima tuseme vizuri kwamba hatulaumu, lakini tunasema ofisi inayohusika na uandaaji wa sherehe hizi za kitaifa lazima wabadilike katika maandalizi ya kuhakikisha kwamba sherehe hizi zinafanana na hali halisi ya sherehe zenyewe zilivyo. Maandalizi yawe mazuri, watu washirikishwe mapema, taarifa zitoke mapema, watu wajiandae. Tujiandae, tupeane taarifa, sio sherehe tarehe 24 watu tunawapa taarifa tarehe 22, tarehe 20, siku tatu, siku nne. Hapana, taarifa ziwe mapema, kila mtu awe anajua siku ya tukio, kusiwe na visingizio. Kusiwe na visingizio. Na nafikiri ikiwa hivyo ile maana halisi italeta na sidhani kama kwa nini inakuwa hivi, kwa sababu tuna nafasi kubwa ya kuhakikisha kwamba kila mtu anawajibika katika sehemu yake. Sherehe zinafanyikia uwanja wa Taifa. Uwanja wa Taifa uko wilaya ya Temeke. Wilaya ya Temeke ipo mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo hakuna sababu ya sherehe kubwa kama hii alafu uwanja ukawa hauna watu. Na asitokee mtu yeyote akaleta kisingizio cha mvua. Huo ni uongo. Kwa sababu miaka yote sikukuu ya Muungano ni tarehe 26 ya mwezi wa 4. Mwezi wa 4 miaka yote katika nchi yetu ni kipindi cha mvua. Hakuna mwezi wa 4 hata mmoja katika nchi yetu mwaka huu ukawa wakati wa jua. Mwezi wa 4 ni masika, ni kalenda ya nchi yetu miaka yote. Kwa hiyo kila mwaka siku ya Muungano inakuwa ni wakati wa nini? Wakati wa mvua. Na ndio maana kuna wakati miaka mingi hiyo niliyosema, unakuta mtu anakuja pale uwanjani, anapewa mwavuli, anaingia uwanjani. Anapewa mwavuli, anaingia uwanjani. Viongozi miavuli, mpaka wananchi wa kawaida. Kwa sababu ilikuwa wamejipanga na walikuwa wanajua kwamba sherehe hizi zinaambatana na mvua. Kwa hiyo mtu asije akatoa kisingizio kwamba watu wamekuwa wachache kwa sababu mvua zimekuwa nyingi. Haijawahi kutokea sherehe za Muungano kipindi tofauti na hii. Mwezi wa 4 miaka yote nchi inakuwa na mvua. Kwa hiyo mtu asije akaanza kisingizio kwamba watu wamekuwa wachache uwanjani kwa sababu ya mvua. Hiyo si kweli. Ukweli ni kwamba lazima tuongeze nguvu ya namna ya kujiandaa katika sherehe kubwa kama hizi, hasa zile sherehe zote ambazo ni kubwa na zinafanyika kwenye halaiki za watu namna ile, na tunamwalika mkuu wa nchi katika hizo sherehe. Sherehe zote ambazo mkuu wa nchi anaalikwa, lazima maandalizi yake yawe ni tofauti kusudi kusipwae. Tunafanya sherehe kama inacheza EF na Dodoma Jiji. Mimi nimeona hili lazima nieleze wakati tunapongeza Mheshimiwa Rais kwa hatua ya nchi kufikisha muungano kufikisha miaka 60, tukimpongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba kwa maandalizi ya sherehe hizi, lakini pia na mambo ambayo hotuba nzuri ya Mheshimiwa Rais, hotuba nzuri ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini bado katika maandalizi ya kufanya tukio likae kwenye mstari lipendeze zaidi, lazima tuongeze nguvu tena. Kwa hiyo mwakani tunafikiri kwamba kwa mazingira haya mwakani uhamasishaji utakuwa mkubwa, na hii nchi yetu wote, hata vyama vya siasa tu, sisi wote ni chama, sisi wote ni serikali, ni wananchi, sisi wote ni Watanzania. Nchi yetu Tanzania hatuna nyingine, Tanzania ndio hii.
Wote, mtu wa Chadema, mtu wa CUF, mtu wa AFP, mtu wa CCM, mtu wa nani, vyama vyote 19, nchi yetu ni Tanzania. Kwa hiyo waandaaji waache ile hali ya kuona sisi kama ni watu tu wa kupewa tu taarifa kwamba kutakuwa na maadhimisho tarehe 26 na nini. Hapana, hili ni jambo letu, maana tunataka sherehe haiwezi kuwa sherehe alafu ikawa na uchache wa namna ile. Sherehe lazima ifanane na sherehe, lakini sherehe kubwa kama hii lazima ifanane na ukubwa wake. Mtu akiona wa ndani na nje, anayekuja aone kwamba kweli nchi Tanzania inasherehekea miaka 60 ya Muungano, lakini wakitazama taswira ya mkutano ifanane na maana yenyewe ya sherehe. Mimi hiyo ndio ilikuwa maoni yangu makubwa. Hatusemi kwamba ilikuwa mbaya kwa kiasi kikubwa, lakini tunasema siku zinazoendelea za mbele, kila tunapoandaa sherehe za kitaifa kama hizi, hii ya Muungano, iwe ya uhuru, iwe ya mapinduzi, iwe ya mashujaa, lazima taasisi, ofisi inayohusika na maandalizi tujiandae mapema na tuhamasishane vizuri ili uwanjani pale papendeze. Kama wanajaa Simba na Yanga wanajaa, alafu tunakwenda kusherehekea miaka 60 ya muungano wetu, jambo kubwa, muungano ambao una historia, muungano ambao una sifa kubwa katika Afrika, muungano ambao una sifa kubwa katika dunia. Watu wengi, nchi nyingi zilijaribu kuungana wameshindwa. Sisi tumefanikiwa, tunajidai tumekuwa ni ndugu. Wazanzibari na Watanzania bara au Watanganyika na Wazanzibari wote ni ndugu. Leo Wazanzibari wako Musoma, Wazanzibari wako kule Tunduma, Tunduru, na Watanzania nao wapo kule, ndugu zetu Wanyamwezi wapo kule Zanzibar, wako wapi kila sehemu. Hakuna shida yote, hakuna anayemsukuma mwenzake, hakuna anayemng'onga mwenzake. Alafu tunakwenda kusherehekea miaka 60 ya uhuru, uwanjani hakuna watu wa kutosha. Kwa sababu gani? Kwa hiyo mimi nadhani narudia tena hii, narudia hii kwa sababu nimeona hatuna namna yoyote ya kufanya, kwa sababu njia nzuri ni hii tu, lazima tufike mahali tuelezane tu ukweli kwamba bado tunahitaji kuongeza hamasa katika sherehe za kiserikali. Bado tunahitaji kuongeza hamasa za sherehe za kiserikali kama tutaamua kufanya sherehe ambazo mkuu wa nchi tutamwalika kwenye sherehe, basi sherehe ifanane. Yaani mtu akitazama aone kwamba kweli hili ni tukio kubwa katika nchi. Asante sana.
Audio